Rafiki yangu na wasalimu wenyewe mnanitazama kwa YouTube, Mungu awabariki. Narudia tena tuongee mambo ya kuhusu Mungu. Mnajua kama hii channel yangu ni ya kusema mambo ya Mungu, makubwa ya Mungu na uwezo wake. Sasa niko siku mingi siseme Kiswahili. Nataka leo tena niambie na Kiswahili nao wasikie kadogo wala madogo. Sio, najua kama mwanadamu ni hatari. Tukaletea ujumbe wala kitu chenye Mungu anataka tufanye, sio wetu wanashikaka mzuri. Kwenye naambia kama tuko tunaambia mambo ya kuogopesha, mambo ya kuletea watu magonjwa ya roho. Sasa tutagonjwa roho tufikie wakati gani? Kwanza hamujui kitu kinatumana, hamupendi msikilize ujumbe. Hamupendi mujue kinakataza kusikia ujumbe, kama ni ugonjwa wala ni shida fulani. Hamupendi watu wale hawapendi wasikie. Uwaambie kama Yesu alisema wala Bwana alisema kama anataka angamiza nchi fulani, ngwao na hiyo mambo ya hivyo hatupendi tuyasikie. Sasa wewe unapenda sikia wapi ndugu zangu? Mbele ya kusema kitu acha kwanza niombe. Baba wa mbinguni, nakushukuru Baba kwa kunifikisha hapa Mwenyezi Mungu. Mungu barikiwe na upewe sifa. Na kuomba Baba ushushe Roho Mtakatifu wako aingie ndani yangu Mungu, akuwe nje atasema isikuwe ni mimi. Juu kinywa changu Baba ni kinywa chafu. Hakiwezi kusema maneno ya kusaidia watu Baba. Lakini ukisema wewe Mwenyezi Mungu vitu vitaendeka mzuri na nitasikia maneno atabarikia. Hakisani Mungu na kuomba ubarikie mwenye kwa kamera. Na nitakuwa kutazama hii video watasikia maneno. Mungu abarikie. Na kuomba katika jina la Yesu Kristo mwami wako. Amen. Rafiki zangu, Mungu awabarikie. Mimi tutazama kwa YouTube. Mungu akwe anawabarikia. Kusikiliza ujumbe ni vizuri. Kusikiliza maneno mtu anataka ku YouTube ni ya mzuri. YouTube hayakuwa mbaya. Ndio njia ya vizuri watu wenye wanaweza kutana kwa neno la Mungu. Bamingi wanakataa kuangalia ku YouTube ngo ni YouTube ni mbaya. YouTube sio mbaya. YouTube ni mbaya kubenye wanaenda njia mbaya. Lakini kaenda njia nzuri, usikia neno la Mungu ni fasi ya mzuri. Mungu atuhurumie. Nataka kuwaambia hivi. Nasikia bamingi nataka kusikia maneno Mungu anataka kutubi. Mungu alisema ngo itawaogopesha wala mnagonjwa roho. Hiyo roho inatoka na nini? Hiyo roho wewe mwenye upendo usikie maneno mtu analeta kutubi bitawaletea ugonjwa. Hiyo ugonjwa ya roho itoka kwa nini? Sasa hivi utafanya enjoy hii roho igutokemo. Utafanya enjoy hii roho ikuachilie. Uko unafanya nini? Tukufanyize nini? Cheki cha shida ni maombi, kuomba. Kuko roho nyine ya ugonjwa na kuko roho yaletewa na mapepo. Na kwa kuna pepo zenye ujui zinaukataza usisikie maombi. Wala kutana mfamilia yako kuko mwenye alikufaga na maombi anakuwa kuingia na utajua wewe unatembea unasikia uko mzuri, unatembea unasikia kama haugonji kitu, kumbi hiyo shida nyingine uko nayo. Mizimu ya kutoka familia. Mizimu ya kutoka mfamilia. Kuko yenye mwenye anakufaga na alikuwa aokoki. Sasa ile roho mbaya inakuwa kukuingia mo nawe inakuogopesha kusikia maombi. Mko najiuliza kile kinataka woga ya kusikiliza neno la Mungu. Woga ya kusikia ujumbe jinsi Mungu alitumana na jinsi Mungu anataka. Uko kujiuliza nini nakataza na wewe? Juu mingi biko na ndezo za roho. Kwa kama Mungu anataka angamiza hii nchi fulani, mtu mtengeneze ngoja aweze kusikia maneno.
Wanagonjwa roho. Hiyo roho ni mapepo yenye ulijiletea mwenyewe, ni yenye satani nalikusukumia mwenyewe. Mungu atuhurumie. Chwa inaweza kuogopa usisikie jinsi Mungu anasema. Sasa wewe mwenye usikie jinsi Mungu anasema, unamwombaga kweli wala unamwamini? Mungu atuhurumie. Ndugu zangu, tuokoke, tafute Mungu. Hivi vitu vya kumletea maoga ni vya kutubeba nje ya jehanamu, sio mbingu, sio mbingu hiyo. Juu kama usome Biblia na kama upende usikilize maneno ya kuambia utubu, kama Mungu adahanisha batu ifimbo fulani, unasema sasa utasikia hivyo ngo unaogopa ngo utakukamata. Hiyo sio roho. Ewe shetani ashakubana mzuri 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 na apendi uokoke. Juu tukisikia kama Mungu atataka piga watu fimbo, watu wanatengenezaga na Mungu anawasamea na vitu vinaendeka mzuri. Sasa ukiogopa kusikia mahubiri, utaenda mbingu ya nani? Na kama nasikia kama usikie mambo ya kuumiza nguruwe yako. Na mbingu sasa usikale unahesabia. Kama natenda mengine yote, lakini unakataa kusikia ujumbe, nguyo vyake ni vya kutosha watu roho. Na mbingu sasa kuna sema banduku, jiona mkira tungojea. Mungu atusamehe. Nataka niwaambie kwenye mtasoma Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 16. Weye utaisoma yote, utaisoma yote njo uelewe chenye nilikuwa nataka kukwambia. Ndugu zangu, tuko tunalilia vitu vyenye havina maana, tunalilia vitu vyenye havitakawia kudunia. Unajua kama mtu akikufa na vyake vinaisha, lakini kwa leo hatuombi Mungu atupe mwisho mzuri, hatuombe Mungu atupe maisha ya kuishi vizuri, wala Mungu akuwe kutupa mwisho mzuri. Tuko tunalia vitu vyenye havina maana, vyenye hatutaishi mobyo milele na milele. Tuombe kitu chenye cha maana. Nataka kuwaambia jinsi hapa kunasema huyu Samueli wa kwanza 16, hata kwanza nisome mstari wa kwanza hapa. Bwana akamwambia Samueli, hatarini utamlia Sauli akiwa mimi nilimemkataa asiwamiliki wa Israeli. Ujaze pembe yako mafuta, uende na mimi nitakupeleka kwa Yese Betlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, naweza kwenda kwa Sauli? Akipata habari ataniua. Basi na Bwana akasema, chukua ndama moja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana zabihu. Ndugu zangu, weye unajua kusoma na unasikia jinsi nilikwambia. Ndugu, ni sio vizuri kujitia mbele. Kwanza hii mesho yangu ni mesho ya buzee, lakini wewe mwenye ngaliki na mesho ya mzima yenye nganyi naona. Hii Samueli wa kwanza 16, wewe pekee ujisomee, utaelewa mambo yanataka kuambia. Wewe nikwambie, mtu wa Mungu, wewe unajua kama uko naomba, unaweza kuwa uko naomba, unawaza kama ungaliki mbele ya Mungu, kumbe Mungu tena hana, kumbe hauna habari kama Mungu hamko pamoja naye.
Unaweza ukakuwa unajua kama uko mtumishi wa Mungu, kumbe ile mtumishi wa Mungu, Mungu tena haiko na weye, ashakutupa. Kisha na nalia, e Mungu aunijibie, e Mungu maana naomba sibarikiwi, e Mungu maana naomba sinini, na kumbe Mungu hamuko pamoja naye. Mungu atuhurumie. Huyu Sauli alitolewa mu ufalume ya kujua habari. Kumbe na Mungu alishapanga wake mwenye atamukomboa. Ndugu zangu, angalia vizuri kama ungaliki naomba Mungu kweli. Angalia vizuri kama Mungu angaliki nakupenda mkazi yenye unamtumikiaka. Tuko tunaanguka, tunakimbia mu vyenye havina kichwa na miguu. Rafiki zangu, wewe na wewe tujichunguze, tuone kama tuko munini nini kwanza tukwemo, kama angalia na kuitika kweli kumsema Bwana, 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 kwa tunaona atatusikia. Kwanza matendo, tuombe na tusha tubu. Rafiki zangu, dhambi zinatujaa, hatutaki kutubu. Mtu anabaletea maneno ya Mungu anasema kama mtengeneze, hamupendi maneno ya huyo watu kasikia hakuna vyake waturumi. Huyu Sauli angikuwa somo kubenye tunagita watumishi wa Mungu na tu watumishi wa Mungu. Angalia kwanza vyenye nyinyi nafanyaga byapataye, kisha shima mbele ya watu uko nabafundisha waogope Mungu, wala baje kufanya nini, na wewe hivyo vyakula fundisha haufanyagi. Kwanza kwa vyenye roho yako na kuhukumu, unakataa kufunza watu wafanye hivi na hivi, ndio najua kama njoo kazi yako inatumika. Rafiki zangu, mpende kusema kuzambi. Ndio kenye Mungu anataka. Yenye Mungu anataka tushabiacha. Tunaenda mu vingine vingine. Mungu ananiambia sema tu upande na cha kumi. Ile neno ndasemaga mpaka nikufe. Hapo aliwaambia kitu chenye cha kubavunja kweli. Kutubu na kupanda cha kumi. Unagusa mu vyenye Mungu aliwapa. Mungu atuhurumie. Kwanza tujiulize mbele Sauli Mungu amuache kwanza ndio kwenda kuchagua huyu mwenye alisema biliendeka kitu gani alifanyaka kwanza ndio anyang'anyiwe ufalme yake, tunavijua. Nikuletea neno ya kukuza hivi, ujichunguze uone kama ungaliki unasema mbele ya Mungu kweli, uone kama kazi yenye Mungu alikutumana kama ungaliki inaitumika. Wale ombe Mungu na unamuuliza kama ungaliki unasimama mbele zake. Kulilia chenye mtu ashanyang'anyiwa, kilikuwa chako kinyang'anyiwa, nyuma sasa tena unalia. Hapa Samueli alikuwa analia Sauli, anamuomba Mungu amrudishie chiti yake. Mungu akamwambia utafika wakati gani ndakumlilia? Nishamnyang'anya huyo kiti, nishajipea mwingine. Ndugu zangu, hata tusome sasa mstari wa mwisho. Mungu wangu, tusome kwa 23, 23. Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomujilia Sauli, ndipo Daudi akishika kinubi akamupiga kwa mkono wake, naye Sauli akarudishwa na ile roho mbaya ikamuacha. Hakuna kitu chenye kina mafaa kwa Mungu.
Chenye natumikisha kyote kama unakifanya mu njia ya Mungu, Mungu anakibarikiaga. Mnajua kama nani huyu Daudi alikuwa mpiga muziki, anapiga ngoma, anapiga nini, kinubi, anapiga na vingine vyote. Kumbe vikakuwa njo dawa ya kuponya hii roho chafu ilikamata Sauli. Sauli Mungu alimuacha, akamtoa kukiti. Chenye alimpokeza ni nini? Kumtia roho mbaya ya kumfanya msazi. Ndugu zangu, wakati tuko tunaletana mahukumu, mtu akigonjwa mnasema maneno yenye na Mungu hakuwaambiaka. Hapa Mungu alivifasiriaka. Kama jinsi Sauli alikataa kumtumikia, akajitia mu vyenye Mungu hakumutia. Yeye ni mfalme, kaenda na kujitia mwingine kazi yenye Mungu hakumupa. Njo Mungu akamletea nani, roho mbaya, mapepo, majini, bandugu zangu. Kwa juu ya nini? Juu alitenda vyenye abiko vyenye Mungu alikuwa ishamutiemo. Ukisema hii Sauli, nani, Samueli wa kwanza 16, utamsikia vyote jinsi viliendeka. Mie nisoma maneno madogo. Lakini weye useme hii Samueli wa kwanza 16, mstari wa kwanza ufike ku 23. Njo utasikia jinsi Mungu anatumikaga. Mungu anatupiga fimbo mu njia yake yenye anapenda. Na mafimbo niko ni za mingi. Lakini kama anataka, anakupa fimbo yenye anataka. Ndio maana msiku mnakataa kusikia Mungu akisema kama atafanya kitu fulani, mnakataa kusikia hiyo maneno. Utakataa kitu, utafikiwa tu na shida. Tuko tunalilia vitu vyenye havina maana. Kwa leo, tunataka utajiri, tunataka nini? Lakini hatutaki mbingu. Hatutaki kutubu. Ujuzi pumuzi unapumua ni ya nani? Toka kwa nani kwanza? Mungu atuhurumie. Naona kama Mungu akitutosha pumuzi na vitu vinaisha. Kwa kulinda ufalme wa mbingu, tuko tunalilia nini? Vya ulimwengu vyenye havitakawia. Mungu atuhurumie. Namalizia hapa. Ee Baba wa mbinguni, nakuomba Bwana wa mbinguni. Hapa namaliza Baba, ile kazi yenye ulitumanaka. Mungu, acha watu Mungu waokoke. Hii maneno Baba ifanye na kazi mu roho zao waokoke. Acha tutafute we Mwenyezi Mungu. Vingine vyote Baba utatuongezea. Baba, nakushukuru. Ubarikiwe mwenye kwa kamera. Tunaongeza kwa kila tena wenye wanatazama kwa YouTube. Basi maneno yenye nilitaka kwa YouTube Baba, uwape baraka. Na uwaongezee ingine. Mungu ubarikiwe. Nakuomba katika jina la Yesu Kristo, amen.